Colleagues of Raila Odinga's late bodyguard George Oduor continue to remember him in glowing tributes as one of a kind when it comes to dispensing his security duties. Chrysanthus Onyango and Ochieng Agare say that ever since they met in 1992 as youths working for Kenya's first vice president, Jaramogi Oginga Odinga, Oduor has been a man of few words and his dedication to work unmatched. Aside from the no-nonsense face George portrayed on duty, he loved to chill out in tranquil places, listening to the Luo music. George Oduor died on Wednesday at a Nairobi hospital.
George Oduor tulianza naye kwa Jaramogi. Kama yeye ilikuwa ni youth ya Jaramogi, mimi pia ni youth ya Jaramogi. Baada ya mzee kuenda, George alianza kufanya kazi na His Excellency Prime Minister. Amefanyiwa training mingi sababu alikuwa personal security ya Dr. Raila Odinga. Israel wapi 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 wapi, na ukimuona ulikuwa huwezi jua Amerika, Israel wapi mingi.
Nimejuana naye mwaka 90. Tuanze kufanya kazi na Raila Odinga, tulikuwa na George. George sana sana alikuwa ako Nairobi, mimi nimesikilia upande ya Western Kenya. George alikuwa mtu mnyenyekevu, tena mtu mtulivu, lakini mtu mpenda kazi. Alikuwa amependa kazi yake. George ni mtu ambao ikiwa kuna maneno mtakaa chini msuluhishe.
Ni mtu aongi, anachunga tu kazi yake. Sasa watu wakasema, hey, yule ni sura mbaya. Hapo hata hiyo kazi alikuwa anafanya si kazi rahisi, hiyo kazi ni ngumu.
Na saa ya mwisho ambayo mzee ametoka hapa Kisumu hapa, nilikuwa tuko na George. Siwezi kumbuka tarehe ambaye mzee alikuwa ametoka hapa anaenda Kisii, kutoka Kisii mzee akaenda Narok, akarudi Nairobi. Hiyo ndio mara yangu ya mwisho kukuwa na George. Nilikuwa sasa mara yangu ya mwisho kukuwa naye ana kwa ana, nilikuwa tunazungumza tu kwa simu. Yale ambayo nitaweza kukumbuka kama mimi na wengine, ningeomba wachukue mfano ya George, iwe mfano kwao, na ile kitu lazima tuweke mbele ni upendo.